Mwiti, I am still telling Mwiti. Na kila siku mimi nachokoza Mwiti aongee ukweli. Mwiti, you are not in Malindi when Chira died, unless you went in the morning after Chira's death.
Truth. Yeah, you can keep attacking me with falseness. Mimi nakuattack na nitakuchoma.
We, Mwiti ati ulifanyia Chira nini? Hebu tupeleke na rada kase.
Hey, si mimi nilikuwa na Chira nikamuua. Na
Wa, na mbona ukweli unakuuma? Hmm? Alafu unasema ati Peter ambiwe nini? Unasema Peter Kioi ambiwe nini? Mwiti, wacha nikwambie usicheze na Peter Kioi. Ni either mumalizane mkiwa wawili kwa sababu uwezani na Peter Kioi. Aya, unasema tumwambie aje? Sema.
Mwende mumfikishie habari. Kama anasema mimi ndo niliua Chira, yeye ndo atakuwa next.
What? Mwiti, ati unasema nini? Hebu rudia tena. Mwiti, let me dare you. Siku moja tukiamka tupate Peter Kioi, he is missing ama is no longer. I'm telling you that is the day you will know the Kenyans. We endelea tu na kupiga mdomo, endelea tu, but jua tu the power has the tongue has the power. Aya, ati unasema nini? Hebu rudia tena tukusikie.
Yeye ndo atakuwa next. Kama acha anashinda akisema sema niliua Chira, yeye ndo next.
Mwiti, kwa nini unataka kuua Peter Kioi? Kwa nini unasema Peter Kioi ndio atakuwa next? Kwa sababu amekwambia wewe haukukua Malindi vile unasema, amekwambia wewe ndio uliua Chira. Mbona unasema hivyo? Mbona unamwambia utamuua? Kwa nini unamwambia hivyo Mwiti, baby boy?
Akiendelea kucheza na hiyo jina ya Mwiti Mwiti. Ala, kwani mara oh, nilikuwa na Mwiti, nilikuwa na Chira, nilikuwa na nani?
Aya, Mwiti nitakuwekelea ngumi Mwiti. Yi? Eti unasema, hebu rudia alafu utaje jina ya Peter Kioi tena. Mwiti nitakufinya, Mwiti nitakufinya.
Nimesema nasema rudia tena. Na nasema nilikuwa na hiyo Chira. Peter Kioi. So what? What next? Nilikuwa na huyo Chira hiyo siku. What next, Peter Kioi? So tuende DCI. Si tuende DCI. Ya, unakuja kuambia watu ya nini? Nilikuwa na Chira. Si tuende DCI hata kesho.
Penye huko wewe umenifikisha penye nilikuwa unifikishe na mimi kufikisha penye ulikuwa ufike. And Chira, mimi I don't hate you, sitaki grudge. Watu njoo wananiambianga sijui lete huyu jamaa sijui wapi, unajua tu watu huku, sijui lete huyu, lete huyu, sijui tumfanyie nini. And mimi I'm like no, Chira is a very cool guy. And mimi nimekwambia your way.
Ewe guys, rudini tena msikize hiyo video ya Tizian Savage. Rudi tena guys, rudia hiyo video ya Tizian Savage. Alikuwa anaambiwa na watu apeleke Chira wapi, wamfanyie nini. Rudieni hiyo video, rudieni hiyo video na mniandikie comment section hapa chini. Muandike comment, msiogope kitu. We have to fight justice for our brother. Twende nalo guys.
Kama anasema mimi ndo niliua Chira, yeye ndo atakuwa next. Yeye ndo atakuwa next. Kama acha anashinda akisema sema niliua Chira, yeye ndo next.
Ladies and gentlemen, mambo imechemka. Sijui ni kwa nini spirit ya Chira inaumiza watu hivyo. Guys, allow me to say this. I'm telling you the truth. This it can be like a sacrifice rejected. My friend, it's like they sacrifice wrong number. I'm telling you the truth. Spirit ya Chira imekataa kupumzika kabisa. Jana kulikuwa kumewaka moto moto. Peter Kioi aliwakisha moto ingine kali sana na akachamba Mwiti sana na Mwiti wakachambana. Aya ye, kumbe Mwiti Alikuwa na Brian Chira. Munakumbuka vizuri nikiwaekea ile story ya nani ya vile Baba Talisha alirekodi huyo mama wa kwanza kumpigia simu akimwambia nasikia Brian Chira amepata ajali, lakini alikuwa na Prince Mwiti, lakini Brian Chira amekufa on the spot. Haya, Mwiti mwenyewe akasema yeye alikuwa Malindi, hakukuwa na Brian Chira. Aya, Peter Kioi sasa anasema ako na mpaka full evidence vile Prince Mwiti alimwendea kwa nyumba, wakaenda kwa hiyo club, wakakula nyama, wakalewa, wakalewa. Guy, imagine Prince Mwiti inasemekana tena Peter Kioi ako na full evidence. Wachana sasa na ile ya Baba Talisha, Peter Kioi ako na full evidence. Imagine Peter nani Prince Mwiti hakukuwa nini? Prince Mwiti hakukuwa Malindi kabisa, alikuwa na Chira akiuliwa. We, nakumbuka sana Anne Mwangangi the mortician mwenye alivalisha the late Brian Chira manguo akisema after this fear friends, after postmortem kufanywa. We, my friend, let me tell you something, na mtakuja kuniambia they sacrificed the wrong number. Chira, Brian Chira, wherever you are, young man, don't ever sleep. Wakimbize usiku na mchana mpaka watuambie ukweli. Guys, I'm telling you this. Maybe wanaweza anza kukufa hata one by one. Ni kwa nini waliua Chira? Kijana mwenye nyota yake ilikuwa imeanza already kung'aa. Kijana mwenye alikuwa anaongea kizungu mpaka kushinda hata president. Kijana mwenye alikuwa yatima. Kijana mwenye aliteseka sana. Nimewaekea video za Brian Chira hapa akilia akiteseka sana. Nimewaekea video mpaka akisema I had to run away from people, I had to run away from hotels, I had to run away from blah blah blah. Ati wanamuonyesha upendo wakati ambao wamemuua, wakamuua, wakapewa mapesa mingi sana. I'm not afraid to say this guys, mimi siogopi kitu. Brian Chira alikuwa sacrificed na kesi iko kotini already, kesi iko kotini. Shosha ashapeleka kesi kotini. My friend, I'm telling you, hata kama huyo Shosha hatapata justice, juu najua hawezi pata justice, lakini Mungu hatamwachilia. Sasa Prince Mwiti ndio number one anakuja huku kwa social media akisema vile ati Brian Chira alikuwa anateswa na Shosh, na tunaona tu vizuri, huh? Brian akisema, oh, aki my Shosh is struggling, I want to build a shosh, I want to build a house for my shosh, aki shosh, aki shosh. Hakuna kuteswa, alikuwa anateswa Brian Chira. Hii ni huyu Mwiti alikuwa anataka kuharibia Shosh jina. Hii wamemfanyia vibaya sana guys. Wamemfanyia vibaya sana. Kwa nini walimsacrifice? Walimsacrifice kwani ni siri? Wakapewa pesa mingi sana. Zilikuwa pesa mingi, hata sio pesa mingi, zilikuwa pesa mingi guys. Alifanya nini huyu kijana? Aliwafanyia nini ndio auliwe? Hiyo kifo ni uchungu sana guys. Hata afadhali hata wangemwekea sumu, at least angepelekwa hospitali hiyo sumu itolewe. Lakini mbona walimfanyia hivyo? Na ni marafiki, the close friends of Brian Chira wenye walikuwa wanajua siri zake zote za ndani. Brian Chira anasikika kwa video akisema I will be a millionaire. Nitaanza kuendesha, sijui alikuwa anasema ni CX-5 ama ni Lexus ama ni Harrier ama I don't know ni Prado ama which kind of car, akisema hivyo anasikika vizuri sana kwa video. Ama walikuwa wamemuingiza kwa Illuminati. Juu kuna video yenye anasema aki ya mademon, I'm a demon, I worship the devil. Mpaka alikuwa na deal Philippine. Alikuwa alipwa 22 million. Deal ilikuwa Philippine, aende kufanya modeling, aende akafanyia mzungu modeling. Wakati ambao ameshapata visa, ameshapata passport, wakamtambariza. Sijui ni kwa nini waliua Chira. Waliua Chira. 1, 2, 3, 4, 5. Watu watano ndio waliua Chira.
Hao wengine sijui mimi, lakini watu watano wenye niko sure na wao, the close friends. Kumbe watu walikuwa wana hang out na Chira, wana hang out na Chira ndio wajue kila kitu, ndio wajue steps zake zote, ndio wajue siri zake zote za ndani. Shame on you friends, fake friends. You know yourself. Guys, wacheni niwaambie, inaumanga sana wakati ambao mtu anakufa kifo yenye sio yake, wakati ambao mtu anakufa kifo ya uchungu. Na nyinyi nataka kuwahakikishia leo, hamtawahi ua mwingine. In fact, you are the next. My friend, I'm telling you, you will die one by one. You will die one by one. Whatever goes around, guys, it comes around. You will pay for it. I'm telling you. Ni aidha hizo pesa zenye mliuza Chira ziwamalize kabisa, umaarufu uishe kabisa, ama mtamfuata kwa kaburi. I'm telling you the truth. The close friends of Chira. Ati mnajifanya hapa, oh, we were gifted this 9 million car, niligiftiwa na mzungu na mama mwenye kwa America, juu nilifanya kazi mzuri. Why is it that you were not gifted the car? Kama bado Chira hajakufa, why is it that mnagiftiwa nini car wakati ambao Chira amekufa? Shame on you. I hate you. I hate friends, guys. I don't have even one friend to trust. This is wrong, guys. Don't even try to expose your secrets to so-called friends. You better keep them for yourself. Have secret, have privacy. Why did you do that to the innocent kid? Chira hata hajaacha familia, hajaacha hata mtoto. What are we gonna remember this guy for? At least hata mngemwacha, mumemtumia vibaya Chira, mmempeleka Malindi akamfanyiwa vile amefanyiwa. Chira amekuwa akisuffer kwa street. Na ningetaka kujua hii half a million yenye Nyako alimchangia ndio wakamhamisha wakampeleka huko Ruaka. Hiyo pesa. Anyway, Mungu nifundishe kunyamaza. Lakini guys, Chira alikufa kifo ya uchungu sana. Wacha wajinga ndio wanadanganywa Chira alipata ajali. Watu sio wajinga. Chira alipigwa risasi mbili na marafiki. Guys, usiwahi taka kuwa na rafiki. Tembea na Yesu. Yesu peke yake ndio rafiki wa ukweli. Yesu peke yake ndio rafiki wa ukweli, guys. I'm telling you the truth. Nipe hizo tamu. I'm not happy, guys. I'm not happy with this. Mimi kila saa unaona watu wanashindia tu kugombana, kugombana, Chira, Chira, Chira. Tulikuwa tumenyamaza. Story ndio hizo tena zimeamka. Zelek Momanyi, where are you? If you know you are connected with Brian Chira death, my friend, I'm telling you, you will never see peace. You will not even be at peace until, guys, you come and reveal to us what killed Brian Chira. Baba Talisha, if you know the truth, please come out and say it. The earlier, the better. Before the blood of Brian Chira start hunting you guys. I know you are many. Prince Mwiti, kama unajua wanakudanganyishia ama wanasema ukweli, come and tell the world the truth. Kuja uambie watu ukweli juu kitakuramba, kitawaramba guys, na mtalia, you will cry na it will be late for you guys. Samuel Githaiga, if you know what happened to Brian Chira, kuja uambie watu. Koti ya Brian Chira iko wapi? Yenye alikuwa amevaa hiyo siku ndio inatafutwa mpaka wa leo. Simu mulikuwa mnatafuta mpaka Shosha ameenda akaandikisha simu imepotea. Simu saa hii iko online, iko na nani? Mbona hamkupea Shosh simu ya Brian Chira? Chira alikuwa na simu tatu, kuna iPhone, kuna Samsung, hiyo ingine sijui ni gani. Mbona hamkupea Shosho simu za Brian Chira? Savage Tizian, kama unajua chenye kili happen, kuja uambia watu kweli. My friend, I'm telling you, you will suffer. You guys, if at all you have connected, you know what happened to Brian Chira, come and tell the world.
We are here to listen for you. We can't forgive you, but God, who is Almighty Father, will forgive you. Unajua guys, let me tell you something. Mungu ananyesheanga mvua wazuri na wabaya. Hakunanga dhambi kubwa na dhambi dogo. Kama mnajua kuna vile mlifanyia huyu Chira, kujeni muambie watu. Manzi wa Meru, manzi wa Mombasa, kujeni muambie watu vile Chira alifanya. Kujeni tu muambie watu, hakuna mtu atawaua, hakuna mtu atawafunga. Na hata najua mkikataa kuambia watu what happened. I know you guys. You will suffer. My friend, you will suffer. And one day, you will come and tell the truth. Guys, let me tell you something. The circle is very big. Wenye waliua Chira, the circle is very big. But they don't want to tell the truth because they were given a lot of money to silence. 22 million is not a joke. Kama mimi nikipata milioni 1 hata sijui nitafanya nini. Mimi mwenyewe hata sijawahi hata kufikisha savings ya 100 tangu nizaliwa. Lakini I will never and ever be given money to kill someone. Guys, let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Everyone in Kenya, I told you guys, kila mtu ako na freedom of speech. Ongea usikike, usikimye. Subscribe.